Sawa, lakini kifo kiko pale pale. Na mimi nimuombe kamanda wetu Jumanne Muliro aandae jeshi imara mno, jeshi la kutosha, sababu ni kipindi cha kampeni.
Bwana
Kwa siku hiyo manake kampeni zitakuwa na shida, askari wote watakuwepo kwenye Benjamin Mkapa. Hey, askari wote watakuwa Benjamin Mkapa. We mateja wote wako uwanjani, wewe siku hiyo kutakuwa na amani hapa? Mateja wote kwa Mkapa. Nikwambia wamekutana jana kikao nchi nzima, wanapeana tano tano. Mwanangu tukutane hapo. Msingi ndizi na pilipili kwenye msiba wewe teja si unamuona lazima aje. Kwenye sherehe teja utamuona. Ila kwenye msiba teja mapema tu anafika. Anajua pale kuna ubwabwa wa bure, kuna uji asubuhi. Kwa hiyo wataanza kunywa uji asubuhi. Sawa, baadaye watakula ugali, watakula biliani, wataenda malaloni kuzika. Teja anaenda kuzika na udongo anasukuma kwenye shimo. Kwa hiyo mateja watakuwepo pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo namuomba Jumanne Muliro aandae jeshi la kutosha kwa ajili ya ulinzi, watavunja mageti yetu. Watavunja mageti yetu. Kwa hiyo ulinzi uwe wa kutosha.
huyu hapa nakusikia.
Haya, mpe kibaza.
Eti mtavunja mageti.
Kwa sababu gani? Alafu mimi nataka nimwambie kitu kimoja Mnandi, labda kwa sababu anatoka Kinguluila huko maeneo ya Mtambaswala huko, Yanga haijui. Namwambia haya maneno anayosema haya. Ikifika Jumapili, Jumatatu hapa Mnandi hayupo. Atakwambia niko Msanga Talala, niko Msanga Ngongele huyu. Namkumbusha Belouizdad kaja hapa na goli 3. Akachukua chuma ngapi? Wao wamelipo scoreboard goli 2, mkaenda kwenye matuta, sisi tulimpiga mtu 3 4 hapa. Yule mtoto ule usema ita si uchizivunga Mnandi, utapakimbia kijiweni hapa. Atachukua za kutosha, utasema Yanga wamenunua. Hatunaga shombovu na tunaomba kwenye hili. Yanga tuko poti namba 3 kitakwimu za Afrika. Simba yuko poti namba 2. Tukivuka hatua hii, injinia ama bwana nakutukana sana. Hakikisha kwenye kundi litakalopangwa Yanga, Simba awepo, tumalize tofauti zetu. Mimi na yeye.
Hivi taarifa anayo kwanza?
Mmalize tofauti zenu.
Taarifa anayo engineer. Engineer, taarifa zilizopo toka juzi. Sawa, ndio maana walichelewa kurudi Malawi, wachezaji wao wamenyoa madongo kule kule. Yaani wamesema ule uchafu na nuksi waiwache Malawi. Dube karudi na dongo hapa. Na taarifa zilizopo wachezaji wao leo wako Mwamposa. Wengine wapo kwa Animusa kule Mbezi. Sawa? Utaenda kule saizi utawakuta. Yaani shughuli ishaisha, wako kwenye maombi. Kundi moja lipo kwa Mwamposa, taarifa za ndani nakupa. Kundi lingine lipo kwa Animusa, Mbezi hapo. Sawa? Wako hapo Mbezi hapo. Kuimara Mbezi hapo. Kwa Animusa, Temboni hapo kwa Animusa. Hata sasa hivi ukitoka hapa, panda daladala utawakuta hapo. Sababu Dube kanywa dongo wapi? Malawi kule kule kabla hajarudi kanywa dongo. Sawa? Na mwaka jana unakumbuka aliombewa ndo akaanza kufunga. Mwaka kanywa dongo Malawi na akirudi malaki anaenda kwa Animusa, aende kwa Mwamposa. Ila wengine wataenda kwa Mwamposa, wengine wanaenda kwa Animusa. Nenda huko kote utawakuta. Hiyo hatua ya kwanza. Hatua ya pili nakupa. Engineer Hersi huko Malawi amepiga simu kwa Motsepe anaomba mechi yake isipigwe kwa Mkapa. Apeleke Zanzibar. Sawa, mechi yake kaombe iende Zanzibar. Lakini Motsepe kamwambia nimekupa cheo cha kuwa mlinzi wa vilabu Afrika. Lakini siwezi kukubaliana na hilo unalolitaka. Hilo ni gumu. Sababu uwanja wa Mkapa una shida gani? Uwanja tayari uko vizuri. Na ushachezewa chani. Na mechi zenu za kwanza za kimataifa mmecheza hapo. Unaomba kwa kigezo gani? Bwana Motsepe kagoma. Hatua ya kwanza hii. Kwa hiyo ndio maana mechi kwa Mkapa kaamua kuweka viingilio bure. Sio kwamba wazee na wanachama wameomba, ni uongo. Sababu ya kuweka viingilio bure, wamegomewa kwenda Zanzibar. Walitaka kwenda Zanzibar kimkazi kwa mama kule. Sawa? Wamegomewa. Kwa hiyo walivyoambiwa mechi pigwa hapo, akaona bora waweke bure tu. Pote le about ili msiba usafirishwe na wengi. Hizo ndo taarifa za ndani nampa Uchebe kama alikuwa hajui.
Bwana Chapesa, nisikilize kwa umakini. Mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, hii mechi huyu mtoto tunamalizana naye. Hakikisha kwenye draw. Mwaka jana huu msimu ulioisha, Raja alipewa Farabati, wakamaliza tofauti zao. Tunamtaka Simba. Ukiona tumevuka, tugee Simba. Tumuone kama ataipata robo. Tumuone kama ataipata robo. Tunachukua 6 kwake. Tupewe Al Ahly, tupewe Simba, tuwe sisi Yanga hapo kati. Hayo yote hapo. Tumuone kama ataenda hiyo robo finali. Haya matusi haya unayoweka wewe. Huyu anayekwepesha hivyo vigudugudu hivyo, huyu anatakiwa tupe Simba. Mtu tumepiga mara 6 huyu ana nini?
Simba umefuzu.
Brother, huyu mtoto unamalizana naye.
Huyu uchizi vunga.
Pema. Eh bwana, nakupa taarifa. Yule mtoto anapigwa goli 4. Asipopigwa goli 4 ananunua kahawa 10,000 hapo watu wanakunywa. Asipokufa goli 4 yule kwa Mkapa.
Tunzeni maneno hayo. Wewe andikeni kabisa.
Jumamosi mimi nitakuja hapa.
Andika msafiri.
Natoa 10,000 ya kahawa hapa.
Andika msafiri.
Yule mtoto asipokufa goli 4 kwa Mkapa, natoa 10,000 ya kahawa hapa watu wanakunywa.
Umenipata bwana?
Safiri yupo hapana.
Na tukifanikisha zoezi hilo, kwa sababu limeisha. Mimi ananijua, baba yangu Malinya ananijua ninakotoka. Shughuli imekwisha. Shughuli imekwisha. Umenipata? Sasa tukimaliza swala hilo, injinia hakikisha huyu MKFC kwenye kundi letu hawepo. Tumalize tofauti zetu. Hawa na mpira hawa. Wamekutana na ndizi zile.
Mnataka kukutana na matatu?
Wanamsifu matatu. Kocha yule angekuwa kocha ile timu ingefaulu ile ya kwake Gaborone.
Imekutana na nani?
Ndizi brother. Alafu nampa takwimu ndogo. Ile timu aliyokutana nayo yeye. Msimu ulioisha kwenye shirikisho alikutana na Stellenbosch. Kachukua goli 8 yule bila home and away. Sasa leo Mnandi wewe unakuja kuniambia ile timu kali bila matatu tumeliona sijui na nini. Sasa nakutaka kwa udi na uvumba. Nimekupiga mara 6 kwenye ligi na kutafuta kimataifa nimalizane na wewe. Hatujamalizana Mnandi. Mimi nakwambia namuombe injinia, ukiona Yanga tumefuzu na tunafuzu.
Mkiona hamna uhakika.
Na tunafuzu. Na tunafuzu.
Mkiona hamna uhakika.
Na tunafuzu. Tugee Simba. Yaani uhakikishe Simba yuko kwenye kundi letu. Sheria haikatazi. Kanuni hazikatazi. Hey, leo mbona hata mkakutana na ndugu zetu hapa? Hey, wamemeza tofauti zao. Na zitupeni. Huyu mtu na yule matatumi na kuhakikishia ana bahati sana. Kuna break hapa inakuja kwenda Afcon hapa. Lakini tarehe 13 Disemba nilikuwa nataka nimfungashie mabegi. Hiyo nampata ndani huyu.
Hiyo ipo, kwani mmeambiwa ipo hiyo tarehe 13?
Ah, mimi naona inaweza kaje karushwa, hatujui. Ikionekana hapa kuna mmoja analegalega wala kitololi.
Ambaye ni nani wenyewe?
Mtu kafa mara 6 hapa atataka.
Ah, shida nyewe mshamfukuza.
Nani? Huyu tu mwambie tu watuchelewesha huyu. Huyu Fozi, wewe kwa tuwekea usiku huyu. Huyu alikuwa tuwekea usiku. Ah, sio kufunga goli moja. Walilia waamuzi hapa. Kayo kwa anatua. Yale gija Yanga, sijui mwanachama, wamekuja wa Misri, kachukua chuma mbili za mkwezi, kombe liko uwanjani. Ana nini huyu? Tukutane hiyo tarehe 25 na mpige yule mtoto na kusaka wewe.
Bwana.
Huu msako wa nyani ngedere uponi.
Sawa. Sawa. Unaambiwa maliza maneno ila siku ya Jumamosi panapo majaliwa Watanzania wote. Sawa? Watanzania wote tarehe 25 Jumamosi usiku tulifanya sherehe wenzetu wa Malawi. Tulicheza na wavuvi wote tarehe 25, lakini tarehe ngapi? Tarehe 25 hii ile tarehe 18 tulicheza kule Malawi. Tarehe 25 sasa hatuchezi na wavuvi. Tunacheza na Oktoba, tunatiki. Tarehe 25 tunacheza na Oktoba, tunatiki. Kwa nini tunatiki? Sababu huu ni mwisho wa mwaka, lazima tusherekee mapema, tukutane mwakani. Kama watoto wa form 4 washafanya graduation mapema, wamevaa suti safi, wanasubiri kwenda kwenye mtihani wakati washafanya sherehe. Sawa? Kwa hiyo na wao wajiandae sasa kufanyiwa sherehe kabla mtihani. Mtihani unakuwa tayari, wanaenda kumalizia shughuli. Kwa hiyo mimi naamini tarehe 25 wao walifunga mziki baada ya sisi kutolewa kwenye fainali na RS Berkane tulivyotolewa kule Zanzibar.
4 kuja 4 4 4.
Tumekosa ubingwa. Kila kona walifunga mziki. Sawa, walifunga mziki wakawa wanasherekea. Lakini sisi sasa sio kufunga mziki. Sisi mpaka vigoma vya Uruguay, vibenbati vyote, sisi tutafunga mtaa. Tunaomba serikali tupe uhuru siku ya Jumamosi tarehe 25 usiku. Tutakesha nchi nzima na baa zote zitakuwa wazi mpaka saa 8 mchana. Jumatatu hakuna kazi. Yaani saa 8 mchana Jumapili baa zinafungwa, tunaendelea kumwangalia mnyama. Tukimaliza hapo saa 1 usiku baa zinafunguliwa tena mpaka saa 12 jioni Jumatatu. Mpaka Jumatatu saa 12 jioni ni sikukuu. Yaani Jumatatu sio siku ya kazi. Siku ya sherehe tu, kuombeleza msiba.
Hiyo mnaiomba serikali.
Tunaiomba serikali Jumatatu iwe siku ya sherehe. Siku ya kusherekea mkongwe anaenda kuzikwa miaka 90. Miaka 90 sio midogo. Mtu anakaribia karne, bado miaka 10, miaka mingi sana. Kikongwe hicho. Kwa hiyo tunaenda kukimalizia kikongwe. Haya maneno anasema alikuja Belouizdad tuliwapiga goli 4. Akumbuke mwaka jana alikuja MC Alger ambaye katoka pale pale Algeria, alipata goli 4. Goli alikuwa anataka moja tu, kapata.
Huyu hapa tumuulize.
Wale Waarabu walikuwa Gongo la Mboto. Sio Waarabu wa Algeria, Waarabu wa Algeria hawa MC Alger.
Na wale
Na wale USM Alger, wale ndio Waarabu wa Algeria. Wamejaza uwanja na mtu kapata maafa hapa, wakala chuma mbili. Hapa hapa nyumbani wanapoteana.
bila bila.
Na wale wengine bila bila watu wakavuka hapa hapa nyumbani. Sasa unasema nini?
Na wale si ndo majiant wenye debi yao kule.
Sasa tuwaulize ndani ya miaka hii minne, watu wanaomba kukutana na Simba kama watafuzu, kama yani kama manake yani kitu huna uhakika nacho.
Tumalizane. Tumaliza tofauti zetu. Haina namna tena. Muda hatuna.
Lakini Simba mpaka sasa Simba kashafuzu. Si ndio? Kama wanafuzu.
Simba Ah, we.
Simba kashafuzu. Tunza maneno yangu.
Baba shikamoo bwana.
Marhaba. Simba kashafuzu.
Mpira huko hivyo.
Simba, nisikilize basi. Simba mwenyeji wa hizi kazi. Simba hajawahi kubahatisha kwenye hizi kazi. Sawa? Simba hajawahi kutolewa hatua ya makundi. Nyuma mwiko tumeona mwaka jana akatolewa hatua ya makundi, ambaye alikuwa anatuita sisi mwaka robo. Sio makundi, mwaka robo, yeye kashindwa kutoboa hiyo robo. Maana kuonyesha kwamba sisi ni wakubwa kuliko wao. Msimu ndo tunaonesha kwa vitendo. Si ile mkubwa ndevu mdogo ndevu kama kambale mwaka huu hakuna. Sawa? Mwaka huu ile mkubwa ndevu mdogo ndevu mwaka huu kama kambale hakuna. Mkubwa atajulikana na mdogo atajulikana kwa vitendo. Wao wanataka Simba. Simba wao katika miaka minne baki tubaki. So wameshiriki kimataifa. Walikutana na National ambayo wanasema National kashakuwa mbovu. Walimfunga kwa Mkapa. Hawakukutana na National, walifunga kwa Mkapa. Matokeo yalikuwaje? Si misuli chupu chupu hapo. Pacome anasawazisha goli dakika za jioni, so walishafungwa. Na hali huyo huyo ambaye kwa anatadharau. Lakini hali sisi ndani ya misimu miwili kabla kukutana naye kwenye hizi robo finali, tulikutana naye kwenye makundi msimu wa kwanza wao na sisi tukaenda hatua robo finali 2019. Msimu unaofuata sisi tuliongoza kundi dhidi yao tena pointi 3. Sasa tuongoza kwa magoli, tuliwazidi pointi 3. National ambaye ndo anaongoza kwa kuchukua ubingwa Afrika mpaka sasa, tuliongoza kundi dhidi yao. Sawa? Sasa leo yeye anatamba kwamba akutane na sisi. Kuna mkubwa gani sisi hatujamgonga? Wydad Casablanca ndo alikuwa mkubwa, anashika nafasi ya pili. National wa kwanza, Wydad ya pili. Wydad sasa tumemtoa kwenye ramani ya kukaa pale juu kwenye renki.
Pige mimi kama una timu. Mchezoni.
Wydad sasa hivi anashika nafasi ya 8 baada ya Simba kumuondoa kwenye mashindano.
Malizana na mimi. Malizana na mimi.
Robo finali tukaenda sisi, yeye tukamuondoa kwenye mashindano. Mpaka sasa hivi mwakani naye anashiriki shirikisho. Sawa, klabu bingwa hayupo. Sasa yeye anataka kuomba akutane na Simba. Sababu Malawi tu wale walioshinda mechi 9 tu kwenye ligi yao wakawa mabingwa, kafungwa pale pale na mchizi vunga. Unataka huku? Kuna kina Black Lion.
Jana ndo mchezaji bora jana.
Kina Morris Abraham, Jose Miquissone Part 2. Joshua Mutale Budo. Sawa, Elie Mpanzu, Kibisawala wifi ya nchi. Eti kuna mtu anaitwa Neo Maema. Unajua Maema? Maema vibanda vya dharura vile kipindi cha masika. Tunayo Simba Sports.
Bwana.
Sawa, kuna Mchina mweusi yupo, mzee wa kunyata. Sasa hivi anakimbia ndani ya kilomita 1 anakimbia dakika 10.
Namuongezea nyama Mnandi.
Unamjua? Jean Charles Ahoua.
Mnandi nataka nimwambie ukweli.
Uongee nini?
Unaona bosi kubwa kakiacha kiti. Bosi kubwa upande wa pili yupo.
Kule nenda kule.
Bosi kubwa yuko wapi? Kocha aliyosema mimi nimesajili wachezaji wangu wote ni wataka yuko wapi? Kafu washaona msimu watu wanamaliza tofauti zao. Brother huyu anakutana ndizi. Namtaka mimi mwenyewe mtu wangu nimuone kama na jeuri ya kuchukua pointi 6 kaenda robo finali msimu klabu bingwa. Na sio namtaka tu huko.
Ndizi nani?
Na kuanzia kwenye brother ile ganda ya ndizi.
Nani ndizi?
Huyo acheza na juzi, watu mpe na Mungu anapata matokeo.
Hivi hebu ngoja kwanza blaza.
Mna timu gani ni?
Ngoja blaza.
Mtu anaitwa usingizini. Haya hakuna nini.
Ngoja blaza. Ngoja blaza. Ngoja blaza. Hivi ichukue usingizini, angalia performance ya usingizini dhidi ya Simba wakiwa kwao.
Kashalala.
Ichukue Silver ambaye ina majina mawili, Silver Striker, yani una cheni, subiri basi.
Simba amepiga mpira wewe.
Una cheni, una pete, lakini una striker.
Simba kapiga mpira kuzidi mpaka wewe.
Sawa, yuko pale Malawi. Mimi mechi yao kikweli nilikuwa naiangalia. Lazima tuseme ukweli. Mimi nilikuwa na chat. Sababu hakuna na ladha, yani mpira ulikuwa wa taratibu sana. Kweli jamaa wanachezea sana mpira, lakini mpira ulikuwa wa taratibu sana. Lakini mechi ya Simba, sawa, na wale jamaa, mechi mwanzo mwisho.
Machi ya upande mmoja ndio naisifu wewe.
Sawa, mechi ilikuwa upande mmoja ile. Mechi mwisho.
Wale wamefanya nini?
Subiri basi. Angalia mechi ya Simba, angalia mechi ya Simba na Gaborone.
Wamepiga on target ngapi golini?
Home and away. Gaborone toka kule tumewafunga goli lakini wanatupumulia mwanzo mwisho. Wamekuja kwa Mkapa, mpaka half time wamepiga on target 5. Goalkeeper umahiri wake Spider Kamala bila umakini make sasa hatupo. Lakini timu waliocheza nayo wao kutoka Angola, pipa na mfuniko, wamepiga chuma 3 pale, wamepiga chuma 2 nyumbani. Sasa wamekutana na hawa ndugu zetu Silver, wameonyesha kwamba Silver kazi yake kuwavisha watu. Wamewavisha Silver pale. Pete watavishwa hapa ya uchumi.
Chapesa namalizia. Namalizia. Engineer unatukanwa sana na watu wa Simba. Nisikilize. Sisi wenye Yanga yetu tunaona unavyotukanwa mitaani. Hakikisha mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, Yanga tunafuzu Jumamosi kwenye kundi tuwe Simba.
Kule nenda kaingie.
Tumalizane nao. Wenzetu Morocco wamewezaje? Raja alikuwa mkubwa pale, anambia Farabati wewe mdogo kimashindano kimataifa, akamwambia fresh, kachukua chuma 4. Shughuli yake kaishia pale pale makundi. Tunamtaka huyu Mikia. Huku kwenye ligi huku tutafunga hata mara 100. Tunamtaka kula na kujificha kwenye kichaka tukatie moto. Na nia tunayo, dhamira tunayo, uwezo tunao kumpiga Simba hata leo. Na mimi nakwambia tunampiga huyu mtoto Jumamosi. Anayetafutwa ni Simba. Sisi tukiona matatu kwenye mwili wa mwanaume, sisi tunapagawa.
Pacome huyo.
Kuna mtu ana matatu, nakwambia akifanya masiara Januari inaanza hayumo. Kwa sababu Simba sasa hivi ilipofika tukipiga mkono hubaki.
Mwenzie anaona hapa kaagiwa huko juu kwa juu hajarudi hapa. Huwezi ukaniambia leo ukapata ofa kaenda Uarabuni. Nitakukubalia sawa. Lakini yeye alifuatwa toka disha kubwa, toka ligi ilivyoisha. Akasema na project nzuri na mabwana upande wa pili. Akaambiwa lakini haya kuna kidabi hapa, kiwini. Anaulizwa, "Oh, mimi sina pressure, hawa na kocha mpya ana pressure." Watu wakaambia wewe mtoto mdogo. Mtoto mdogo ulali na hela. Tukakutana pale akafa, akaona, akaambia wafanyakazi wake jamaa.
Sema anguko linakuja ndani ya nanilio.
Ila anguko liko wapi?
Linakuja ndani ya ngafu.
Mwaka jana walishangilia. Mwaka jana walishangilia tuliofungwa na Tabora, tulivyofungwa na Azam. Mwisho wa siku mimi nikameza na yeye ndo Jangwani. Umeniona sasa? Mwaka jana mimi nimefungwa na Tabora chuma 3. Akafurahi sana huyu Mnandi kama unavyomuona. Msimu wa timu hamna. Tukamwambia sisi tunakutaka wewe. Hizo tatu za Azamu, tatu za Tabora. Wewe tunachukua 6. Hata tukichukua 3 tusha level. Hao waliobaki tukamaliza nao, nimechukua pointi 6. Misimu miwili mfululizo nachukua pointi 12. Mimi toka nianze kushabikia mpira, kuishabikia Yanga miaka karibia 25 ya kushabikia Yanga. Sijawahi kuona golikipa wa timu hizi mbili anapata clean sheet mechi 4 dabi 4 mfululizo za ligi. Mechi zote hizi general hizi zote za tulizokutana hapa 4 unaondoka na clean sheet, hata goli offside mtani hapati. Huo ni udhalili wa hali ya juu. Sasa tunaomba hiki kitu. Injinia, unatukanwa sana na mabwana wasiojua mpira. Hakikisha huyu Miki FC utupe. Yesu uko nafasi ya 5, sisi ya 11. Tunataka tukutane naye tumalize tofauti zetu ili wananchi wajue nani mkubwa, nani kaenda kujificha kwenye vichaka, na tunatia moto. Na uhakika huo nakwambia tunao, na msimu unaona kabisa kuna dalili zote za Simba na Yanga kwa kundi moja. Nimemaliza ndugu yangu Chapesa.
Kundi la nini? Labda kundi la nyanya sokoni au kwenye vikoba huko kausha damu.
Wasema la nyanya tu.
Yaani hayo makundi yanayoota labda vikoba kwenye kausha damu, vikundi vitakuwepo kwenye SACCOS. Lakini kwenye swala la mashindano ya kimataifa Champions League hawamo.
Niliogopa.
Yaani kuoga wataoga, lakini mjini hawaendi. Labda wakitaka kwenda mjini. Engineer Hersi avae jezi, avae viatu, Alikamwe avae jezi, avae viatu, Mzee Mpili naye avae jezi, avae viatu, awe kina Godi Yanga.
Tayari.
Sawa, kina Fumau, wazee wa mashairi, mashairi ya sawa uwanjani. Labda ndo watavuka kwenda hayo makundi ya vikoba. Lakini sio wachezaji wale, yale maboya ya kuogelea yale. Hapa kwa Mkapa, uwanja ushajaa kwa sababu nyuma mwiko wana aleji na mashabiki. Wakijaa uwanjani tu, pasi moja tu wanazomea. Hao ndo kanuni yao. Hawashangilii, wanazomea. Kama ujinga ule ndio ungefanya kwa Mkapa angekula 5 hapa hapa. Ule uliofanya kule. Ila wachukule walikuwa away. Sasa wanarudi sasa, uwanja unajaa, afu ndo wachezaji wenyewe ndo wao kujiwasha. Mchizivunga kigusa kidogo unawashwa. Ah baba. Hapa mbona watatafutana? Mimi na hizi vitu watavingoa.
Kuna yule mwamba anaitwa Aziz Andambwile sasa hivi.
Unaambiwa jamaa aliwakusanya, alichukua mjumbe wa nyumba kumi, mwenyekiti wa kijiji, sawa, mwenyekiti wa kitongoji, mlinzi wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, alimchukua mpaka mkuu wa mkoa, akafungisha tena akaenda kufunga. Sasa hapa atamwambia nini? Hapa sasa atamchukua mpaka rais wa klabu yao, ataenda kufunga. Mimi nakwambia hiyo siku tarehe 25 siku ya sherehe. Wanasema tujiandae. Eka hela yako mapema kukodi mziki, tunakesha hiyo siku. Wao walikesha siku ile kushangilia Simba katolewa fainali. Sisi tunakesha kutolewa wa Mamba kwenye hatua ya mchujo. Aibu. Yaani kwa mara ya kwanza Engineer Hersi kapewa vyeo, anaenda kudhalilisha nchi, anaenda kudhalilisha klabu yake. Aandae tiketi. Mechi hiyo kisha engineer akimbia asilale nyumbani kwake.
Huo uongo.
Atolewe mchujo.
Huo uongo.
Timu yenyewe Malawi, kisiwa chenye watu 200,000.
Huo ni uongo.
Hicho. Kwa sababu kashamfukuza Foili, anasema sababu kocha. Sawa, huyu Mabedi alobaki.
Kaanza Fadlu.
Kiswahili ni vitanda. Vitanda vina kunguni.
Alianza kuondoka chini.
Vitanda vitamsafirisha yeye engineer. Sawa? Jiandae engineer, umebakisha vitanda, umeondoa mabedi, umeondoa foili, umebakisha vitanda. Jiandae kitanda kukubeba, kukusafirisha.
Mnandi, mimi nikushukuru sana na niweke nukta hapo, nikutakie kila laheri kwa siku ya leo.
Aya, na mimi nawashukuru sana Chapesa Media, tunzeni maneno yangu, wataoga lakini mjini waendi.